Karibu Winner Media upate habari mbalimbali za michezo, uchambuzi kutoka Ligi Kuu Tanzania Bara. Subscribe na bonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata habari zote hizi.
Mambo vipi mwanamichezo, wakati mwingine tena mzuri kabisa tunakutana katika chaneli yako pendwa kabisa ya Winner Media, tukiweza kujuzana yale yote makubwa ambayo yanaendelea kwa sasa ndani ya kikosi cha klabu ya soka ya Young Africans. Bana, mimi nimekusogezea kikosi ambacho kimetangazwa na kocha Hamdi, kikosi kinachoenda kuwavaa Singida Black Stars mchezo wa ligi kuu ya soka Tanzania Bara. Kumbuka unaweza kusema kwamba hii ni bonge moja la mechi ambalo utakwenda kulishuhudia, ambapo Singida Black Stars na wenyewe wakiwa wamesheheni kikosi kikubwa cha wachezaji, huku kocha huyo alikuwa kocha ambaye ametoa kuifundisha Singida Black Stars. Vipi ataweza kuwafunga waajiri wake wa zamani, ama Singida Black Stars wataweza kufanya mapinduzi mbele ya kocha wao wa zamani? Tutakwenda kujua hapa, ila kabla tujaendelea kwenye kukutajia kikosi, ni kukumbusha kwamba kama ni mara yako ya kwanza kabisa unatembelea katika chaneli ya Winner Media, ajua kwamba umepitwa na taarifa nyingi. Sasa ili usiendelee kupitwa na taarifa zetu, cha kufanya ni kitu rahisi kabisa kwenye simu yako, ni kubonyeza tu neno jekundu liloandikwa hapo no subscribe, na kisha ukabonyeza alama ya kengele iliyoko hapo chini pembeni. Kufanya hivyo kutakuwezesha wewe kupata taarifa zetu popote pale unapokuwepo, pasipo kuweza kuhangaika huku na kule kwenye kutafuta taarifa. Taarifa zinakuwa zinakufikia moja kwa moja kwenye simu yako. Karibu, hii hapa ni Winner Media. Bana, mwanamichezo, tunakutana tena kwenye kujuzana kile ambacho kinachoendelea kwenye kikosi cha Young Africans. Kumbuka kwamba hizi ni zile show za ligi kuu ya soka ya Tanzania Bara zikiwa na mwendelezo, Young Africans akiwa kileleni pale, japokuwa yupo mbele kwa mchezo akimwacha wekundu wa Msimbazi Simba, ambapo Yanga na michezo 19, huku Simba akiwa na michezo 18. Atakao mchezo anaokwenda kucheza na Singida Black Stars unakuwa ni mchezo wa 20. Sasa takwenda kujua kikosi ambacho kocha Hamdi ambacho amekitangaza kwa siku ya leo kinachokwenda kuwavaa Singida Black Stars, ambapo golini anasimama si mwingine bali unazungumzia Djigui Diarra, screen protector, akiendelea kuweza kusimama katika eneo la lango lake, ambapo nafahamu ubora wake. Clean sheet zimekuwa ni ngumu kupata kwa safari hii, ndio maana umeweza kushuhudia mpaka sasa Djigui Diarra akiwa na clean sheet 8 pekee katika michezo 14, ambao 15 ambao ameweza kucheza mpaka sasa. Ijapokuwa hapa katikati aliweza kupata majeraha. Kwa hiyo atasimama katika eneo la goalkeeper akianza katika mchezo mkubwa kabisa, unaweza kusema ni big mechi ambayo inakwenda kupigwa pale KMC. Lakini kwa upande wa beki namba 2 anasimama Israel Patrick Mwenda. Ni kama vile jinamizi ambao lilikuwa likiweza kumkumba Kibwana Shomari mbele ya kocha Miguel Gamondi, sasa linakwenda kurejea kwa kocha Hamdi. Ni kama anaonesha kutokuridhishwa na kile ambacho anakitoa Kibwana Shomari, na ameweza kuvutiwa na hapa nazungumzia Israel Mwenda kwenye kumwanzisha katika eneo la namba 2. Kumbuka Shomari Kibwana alikuwa apati nafasi wakati wa Miguel Gamondi. Alipokuja Sead Ramovic, kila mmoja aliweza kujiuliza huyu ndio Kibwana Shomari, mbona amezaliwa upya? Ndio ilivyokuwa. Kwa hiyo sasa hivi tena ameanza kula mbao ndefu, yani benchi. Kwa hiyo tutegemee kuweza kuona pengine yapi atakayojili. Lakini kwa upande wa beki namba 3 nasimama Isa Shadrack Kiboka. Unafahamu ubora wake, mbio, kasi, ndio kitu pekee ambacho unafahamu shughuli yake huwa anaweza kuifanya hivyo. Lakini mwalimu kocha Hamdi ameweza kumtahadharisha Isa Shadrack Kiboka kuweza kutumia nafasi vizuri. Unafahamu ya kwamba kumekuwepo na malalamiko ya kwamba kocha Hamdi amekuwa akilalamikia kuhusiana na cross ama V pass ambazo anazopiga Isa Shadrack Kiboka zimekuwa kama hazina macho na kufanya Young Africans kuweza kukosa nafasi nyingi katika upande wa Boka. Kwa hiyo ameambiwa abadilike. Unaona bana, kocha hataki masiara kabisa. Lakini kwa upande wa beki namba 4 anaendelea kusimama si mwingine bali ni Ibrahimu Hamadi Bacca. Unafahamu shughuli yake, kazi yake chafu kabisa ambayo anakwenda kuitenda pale katika eneo la katikati. Shughuli kila mmoja anaifahamu namna gani ambavyo kikosi cha Young Africans huwa kinapokuwa katika ule ubora wake. Kwa hiyo tutakwenda kushuhudia hilo litakapokwenda kujili katika hapa nazungumzia eneo la katikati. Lakini kwa upande wa beki namba 5 anasimama Dickson Job, unafahamu shughuli yake, beki moja tulivu, beki yenye busara, beki ambayo inatumia maarifa makubwa na si nguvu nyingi, hapana, ni maarifa yakiweza kutumika namna kuweza kukaba, namna kuweza kuanzisha mashambulizi. Hilo pia utakwenda kulitizama katika mchezo dhidi ya Singida Black Stars, moja kati ya game ngumu kweli kweli. Kila nikitafakari na nikiwaza safu ya ushambuliaji ya Young Africans katika nafasi 10 unakuta wanazitumia 5. Hiyo ni siku ambayo wameweza kuamka vibaya, lakini kama wameamka vizuri Young Africans katika nafasi 10 huenda akazitumia 7, 8, na ndipo hapo utakutana na mtu anakula kuanzia goli 6, lakini zikigoma unashuhudia ni draw hiyo. Bana, twende kwenye nafasi ya 6. Hapa nazungumzia katika upande wa viungo. Katika nafasi ya 6 yupo pale namba 6 yupo Khalid Aucho. Unafahamu shughuli yake, kazi yake ni moja tu, kuunganisha kati ya safu ya ushambuliaji na safu ya kiungo na safu ya ulinzi, ambapo unafahamu ya kwamba yeye ndio mlinzi wa kwanza kabisa kuwalinda kina Diarra wasiweze kufikiwa kwa urahisi zaidi. Shughuli yake kila mmoja anaifahamu. Khalid Aucho amekuwa na kiwango bora ndani ya kikosi cha Young Africans katika eneo la katikati. Bado pumzi inaita, bado kazi chafu anaendelea kuweza kuzitenda katika eneo la katikati. Kwa hiyo amepewa nafasi na kocha Hamdi aweze kusimama katika eneo hilo. Lakini kwa upande wa namba 7 atakuwepo si mwingine bali ni Maxi Mpia Nzengeli, moja kati ya wachezaji hatari kweli kweli, mapafu ya mbwa, shughuli ambao anakwenda kuipiga huwa ni kazi nzito kweli kweli. Maxi Nzengeli si mchezaji ambaye anaweza kutulia namba 1, mara kadhaa huwa anapita maeneo tofauti tofauti. Msimu uliopita alitajwa kama mchezaji ambaye ametembea kilomita nyingi kuliko wachezaji wote wa ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo shughuli yake huwa si ya kitoto kweli kweli. Utakwenda kushuhudia ubora mkubwa mara baada ya kuweza kupewa nafasi na kocha Hamdi ya kuanza kwenye kikosi cha kwanza cha Young Africans kinachokwenda kuwavaa Singida Black Stars. Lakini kwa upande hapa nazungumzia wa namba 8 anasimama Mudathir Yahya, unafahamu shughuli yake, miongoni mwa wavuruga mipango wa timu pinzani. Young Africans wanajivunia uwepo wa Mudathir Yahya katika kutengeneza mashambulizi, kujenga, lakini pia kumalizia. Pengine wakati mwingine anapokuwa katika nafasi nzuri huwa anakwenda kuwafurahisha mashabiki wa Young Africans kwa kuwapigia simu na kuwakumbusha kwamba bado yupo katika ule ubora wake. Lakini kwa upande wa namba 9 anasimama si mwingine bali ni Silent Killer, si mwingine bali ni hapa nazungumzia huyu unazungumzia Prince Mpumelelo Dube. Unafahamu shughuli yake, amekuwa na nyakati nzuri na kikosi cha Young Africans, unaweza kusema hivyo kwa sababu alipotoka katika timu ambazo alizokuwa na mpaka sasa ambapo yupo, ukweli ni kwamba hakuna ubishi ya kwamba mwamba katika rekodi ambazo amewahi kuziandika kubwa katika maisha yake ya soka basi ni hizi ambazo iko nazo na kikosi cha Young Africans. Lakini kwa upande wa namba 10 unazungumzia hapa utakutana na bwana harusi, si mwingine bali ni Stephane Aziz Ki, na unafahamu shughuli yake. Ametoka kufunga ndoa juzi tu, jana sinafikiri, lakini ataendelea kuweza kuwepo uwanjani akisaidia timu yake kupata ushindi, na huenda ndio ikawa zawadi kwa wananchi kwamba kile ambacho amekifanya nje ya uwanja basi anapaswa kukirudisha kwa furaha kwa mashabiki wa Yanga kwamba wasije wakasema ya kwamba ndoa imefanya mpaka watu wakakosa ushindi. Hapana, kazi kubwa ni kuhakikisha kwamba wanashinda katika mchezo huo. Lakini kwa upande hapa unazungumzia wa namba 11 anakuwepo si mwingine bali ni Profesa wa boli, si mwingine bali anakwenda kwa jina la Pacome Zouzoua. Unafahamu shughuli yake, miongoni mwa nyota ambao wanaimbwa kweli ndani ya kikosi cha Young Africans. Shughuli yake ni moja tu, kuhakikisha kwamba Young Africans wanaondoka na alama tatu muhimu katika jedwali la ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, waweze kujiweka katika nafasi nzuri. Kumbuka ya kwamba hizi ni zile show za ligi kuu ya soka ya Tanzania bara, na mimi nimekusogezea kikosi cha kocha Hamdi ambacho amekitangaza mapema hii leo kuelekea mchezo dhidi ya Singida Black Stars. Kumbuka ya kwamba Young Africans Nimekukumbusha kwamba yupo juu ya msimamo, lakini anaongoza kwa mchezo mmoja ambao huo mchezo Simba ya kucheza kutokana na klabu ya Dodoma Jiji kuweza kupata majeraha mara baada ya ajali ambayo iliweza kutokea na mechi ikaahirishwa. Kwa hiyo hiyo mechi bado iko kiporo. Lakini kwa upande mwingine Singida Black Stars wao wapo katika nafasi hapa nazungumzia ya nne ya ligi kuu ya soka ya Tanzania bara. Kwa hiyo ni timu ambayo inajitambua na malengo ya Singida Black Stars wao ni kumaliza wakiwa katika top 4. Kwa hiyo pengine unaweza ukashuhudia wanataka kwenda katika zile nafasi za kimataifa. Kwa hiyo ni jambo kubwa kabisa hilo, tusubiri kuweza kuona ni yapi atakayojiri katika mchezo huo. Ila weka maoni yako hapo chini katika upande wa comment, usisahau kusubscribe.